Unakaa chini unaangalia mimi na miaka yangu pia saa zingine pia inashtua.
Aha.
Pia kuna majukumu zingine pia unafanya pia na miaka yako pia inashtua.
Yeah.
Sasa unaona kama mimi kwetu unaona nashikilianga sasa. Mimi kwetu ndo kama breadwinner pia.
Oh. Si. Oh.
Mi actually mimi na feeling tu pale mimi naishi ndo kwa expensive kwa maisha yangu.
Kwani unaishi wapi, bro?
Kilimani.
Eh?
Naishi tu hapa Kilimani.
So rent yako inachezea?
Siwezi disclose sana.
Sio chini ya? Ah, yaani sio chini ya?
Ni katikati tu, tuseme tu katikati ya tuseme tu range hapo tu kwa 100. In very soon mtaona tu Magi Heights mahali.
Ushaanza? Swali la kwanza. Ukipewa money or fame?
Money or fame. Mi nipe do. Nipe do.
Fame haina umuhimu.
Napata fame mbeleni na hiyo do.
Ndio.
Hello, sikiza Mage Mage, Sean MMG in the building. Wagwan.
Karibu, bro.
Nasema aje kaka?
How has it been?
Kwa salama manze, kusukuma tu venye unaona.
I say kwenye mtandao mimi nakucheki mazee, unakaa KCB, unakaa pesa.
Manze, green must go.
Eh? Hivi nikuulize, ushaikuwa the last time ulikuwa broke, hebu niambie, ushaikuwa broke ile ukajikuta yani uko down kabisa?
Watu kuwa broke, kini kitu ya maisha.
Najua nataka experience yako sasa. Hii ya recent.
Umekuwa down. Ndio unaweza kuwa down hata si kitambo sana. Unajua kama ukishafanyanga video ukitoka, unakuanga umetoka kama umemalizika kila kitu, kinguvu mpaka mfuko.
Eh. So wakati unajipata uko down, wakati uko broke mode, waga unafanya?
Imagine watu una relax hapo ndo inapatanga una get back to the drawing board.
Ehe.
Unajua venye uta get back sasa urudi ukisikia poa kibosi tena.
Unajikuta kwenye mikopo, ushajikuta yani labda umekwama, inabidi sasa upigie, kuna mshikaji unapigia ama unaingia mobile banking kukopa.
Inabidi hapo inabidi unakaa chonjo isikufikishe hapo sasa.
Eh.
Juu kama mimi exactly mimi na my close friends wengi sana ambao pia hao wako hali pia mimi niko, kuna wengine pia tunasaidiananga.
Aha. Okay.
Hivyo ndo venye pia wase tuna manage pia kulive hivi.
Okay, mimi nataka kujua best yako ambaye yani wakati uko down unaweza mpigia ukamwambia mazee nipange.
Okole man. Okole man.
Nipange.
Nikubali.
Wako wengi na kwa mabeshte wangu wote karibu wote.
Mtajie watatu basi ama mmoja.
Watatu, kuna Josh Wanda, kuna Flati Carlos na Chris, mwingine anaitwa Chris. Ni one time tu, hizo ni calls.
Oh, ukipiga tu
Ni one time na inakuja.
na
Na pia wakipiga hii side yangu, pia mimi naokolea.
pesa ile ya ambayo unaweza itisha ndogo kabisa, yani mtu akuloan inakuwa kama ngapi? Wewe unakuwa 500, 1000, 2000.
Ngirichwani, Ngirichwani.
Ngirichwani? Ngirichwani yani 50K?
50K.
Na jamaa anasukuma.
50K na nasukuma.
Na unarudishaga ama yako ni ile?
Narudisha pia. Pia kuna wakati pia akiwa mbaya atanivutia. Na mimi namuokolea pali yake.
Anakuvutia. I say. They say money changes people. Wewe pesa ishai kukubadilisha ama ushai feel kwamba pesa kweli imenibadilisha?
Ni mimi si feeling hivyo. Na feeling ni kama mimi siwezi get enough. Yaani hata ikakuja mingi aje naonanga bado haijatosha. So mimi siwezi sema pesa inaweza ni change kwa sasa hii kwa sababu bado mimi sioni kama kuna kitu inaweza nishtua kwa sasa, labda huko mbeleni.
Bro, lakini ulivyokuwa 7 years ago sio vile uko sasa hivi. Huwezi sema kuna pesa imekubadilisha mahali.
Ndio imebadilisha, ndio imebadilisha maisha, unaishi poa, si uongo.
Aha. Nataka unikumbushe life yako ya kabla 7 years ago na sasa hivi pesa imekubadilishiaje?
Nilikuwa shuleni.
Yeah, that's I want to get you.
Nilikuwa shuleni.
Yeah, that's
Hapo hata kupata pesa kama yeye ningepata saa hizi, si pesa ningefikiria saa hii ningekuwa na earn. Hii ni kitu inashtua pia saa zingine unakaa chini unaangalia mimi na miaka yangu pia saa zingine pia inashtua.
Aha.
Pia kuna majukumu zingine pia unafanya pia na miaka yako pia inashtua.
So kama nini unajikuta kwamba
Umefanya ya.
Sasa unaona kama mimi kwetu unaona nashikilianga sasa. Mimi kwetu ndo kama breadwinner pia.
Oh. Oh. Wewe ndio breadwinner kwenu?
Huwa nasaidia ile saidia kina kwetu, saidia kina mama yangu, huko kote ni mimi.
Aha. Eh, mko una take care of like watu wangapi?
Wako wengi nyumba yetu tunaonanga venye iko.
Niambie nijue, kuna mtu pia afahamu.
Mama, brother yangu wako kama 6.
Ehe. Ehe.
Na pia wao pia wanasaidia pia venye inafaa.
You take care. Ah. Unalipia watu fees?
Azi, fee hakuna mtu mdogo hapo.
Rent?
Rent ndio sasa tunashikana mimi.
Ah, that's good. Wewe ukipata pesa, what do you do first?
Mimi kitu ya kwanza nikipata pesa huwa naangalia venye naweza reinvest kwa kazi yangu kwanza.
Aha.
So kama unaangalia kama mimi kiusanii ni music video huwa napanga.
Unaangalia what's the next move venye utafanya. Ni wapi unaweza ongeza kitu uone ni kama inaweza kujazilia pia wewe ikusaidie. The same thing, that's me, yeah.
Okay. Unakaa expensive sana.
Hapana.
Nakwambia luku ni ya tajiri moda sha switch hapa nakwambia.
Sasa unajua ni venye tu lazima ustep out tu vizuri, eh.
Step out and step up. Si ndio?
Una step up, ukistep up, eh.
Most expensive item ama kitu ambacho umenunua expensive generally kwa nyumba hapa ulipo, most expensive.
You own.
Mi actually mi na feelingi tu pale mi naishi ndo ku expensive kwa maisha yangu.
Kwa hiyo unaishi wapi, bro?
Kilimani.
Eh?
Naishi tu hapa Kilimani.
So rent yako inachezea?
Siwezi disclose sana.
Sio chini ya? Ah, yani sio chini ya,
Ni katikati tu, tuseme tu katikati ya tuseme tu range hapo tu kwa 100.
unachezea 100.
Hiyo ndio range tu, usipande zaidi ya huko.
Okay. Aha.
Kila kitu kwa 100.
Na nusu yake
So every month now haujawahi bishiwa na landlord?
Hapana, mimi ni mtu nimejipanga bana.
Ani mziki inalipa hiyo story yote.
Si ndio, mimi ni kijana moja very clean.
Okay, unalipa every month ama unalipa 3 months before ama una?
Inaweza kuwa kuna wakati pia nalipanga miezi 2, 3.
Ah.
Inategemea na pia ile mood niko.
Kuna mtu najua saizi anajiuliza unalipa around that figure hiyo kama laki. Ushaifikiria labda kuinvest katika kujenga yako?
Yeah, ndio yangu pia inakuja. In very soon mtaona tu Magi Heights mahali.
Ushaanza? Ushaanza ama uko kwenye tu?
Tuko in the planning sasa ndo.
Magi magi.
Ndio uko?
Magi Heights Polite mtaipata.
Magi Magi Heights, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, Magi Magi Heights. By the way, kuna vijana wengi sana who make financial mistakes that they can learn from you.
Yeah.
Hata wewe na I believe ushai make mistakes.
Yeah, si uongo.
Ni mistake gani ya kifedha ushai make, yani unasema kwamba ulilearn?
Yaani kuna ile wakati ambapo unakimbilia vitu tu haraka haraka na hujajipanga vizuri. Sasa kama mimi kuna wakati fulani nimepokea amount of money fulani ikanishtua kidogo, nikaamua ni garage naenda huko kufanya vitu za magari na hazikunisaidia hata mbeleni.
Oh, ulinunua gari?
Ni gari nilikuwa naitengeneza.
Oh, kuipimp.
Kupimp. Na hata zikunisaidia mahali, dakika mwisho zingine zikakuja hata zikaharibika huko ndani. So nikachukua kwangu nikaa ni loss.
Ah.
Sasa vitu kama hizo ndo zinakusaidia kuepuka, unacheki.
Ah. Pia kuna vitu vizuri umefanya na pesa zako ambao you are proud of.
Yeah.
Kwa mfano, what is that thing that you've done with your money ambao you are still proud of so far?
Mi huwa nafurahia tu venye huwa yani venye najiekea maisha yangu mimi. Yani tuseme tu how I spend my money on me ndio kitu huwa inanifurahisha sana. Juu situmii sana na pia situmii kidogo, yani najibamba tu kimaisha.
Okay. Amazing. Mimi nitakuuliza maswali machache ya haraka haraka.
Niambie.
Swali la kwanza, ukipewa money or fame?
Money or fame? Mi nipe do. Nipe do.
Fame haina umuhimu.
Napata fame mbeleni na hiyo do.
Nikikupatia 1000, nataka hiyo 1000 ifike ikupatie 1 million. What will you do?
1000 ifike 1 million. Okay, saa rahisi tu ni moja. Naweza panga in this way. Naweza chukua zile matroli. Troli moja naenda kukodi, si ndio?
Aha.
Ya masmoki.
Aha.
Ninunue masmoki kwanza.
Aha.
Ni watu wachukule masmoki, mayai ni nini kwanza wasikie poa.
Aha.
Hiyo makote hiyo siku, the next day hivyo tu naenda nikipatia mwingine anunue stock yake.
Aha. Aha.
Hivyo tu zikiisha mimi ananiletea, mimi naongezea tu hivyo mpaka siku ile tutafika hiyo mita.
Aha. Bro, nimependa hiyo.
Uje.
Okay, tunaenda kumalizia. Mtu akikwambia kuhusu financial freedom, kwako financial freedom unaona inamaanisha?
Financial freedom mi naona ni kama inamaanisha yani uko poa design fulani, unaweza taka kitu yote na unapata.
Aha.
Si ndio? Hiyo ndio kitu mi naona inaitwa financial freedom.
Okay. Kitu yote unataka unapata kwa sababu kuna pesa. Now I want you to fill the gap. Pesa bila sio kitu. Pesa bila
Brains bila akili si kitu.
Pesa bila akili, msikilizaji, umeambiwa pesa bila akili sio chochote.
Si kitu.
Unaweza kuwa na pesa kama una akili ukaziwa, si ndio, Filbert?
Yeah.
Kabisa kabisa.
Big time.
All right?
Yes.
I say thank you very much, Sean, maze umetufunza.
Yeah, manze.
I say
I'm keep it locked up, muendelee kuswitch modes kama mimi then switch ama ni aje?
ndio hivyo.
Sasa.